Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ninaamini mpenzi mtazamaji unaendelea vyema kabisa na unaendelea vizuri kabisa. Na jaribu kuangalia maaskofu wa huku Afrika wamekataa wito wa Papa, ambaye Papa alitoa wito kwa maaskofu, Papa Francis ambaye ni kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani, ambaye alitoa wito kuwa maaskofu pamoja na watumishi kwenye hayo makanisa, mapadri wale, waweze kubariki ndoa za jinsia moja. Na ndio hapo tukasema kwa kweli tunaona hasa kanisa limeanza kuvamiwa. Tunaona kanisa limevamiwa na shetani amefaulu kabisa kumshawishi kiongozi mkuu wa kanisa kwa ajili ya kuleta upagani kanisani, kwa ajili ya kuleta machukizo kanisani, kwa ajili ya kuleta mambo ambayo hayatakiwi kanisani. Ndio maana nafikiri pale Biblia inaposema mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, mahali ambapo tunaamini ni patakatifu, lakini leo kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani ambaye ni Papa anawaambia watu wabariki, au hawa wachungaji na maaskofu wabariki ndoa za jinsia moja. Yaani mwanaume anataka kuoana na mwanaume mwenzake, waje kwa padri na padri awafungishe ndoa. Lakini kanisa la Afrika pamoja na makanisa mengine duniani, haya ya Roman Catholic, viongozi wake wameweka msimamo kuwa hicho ni kitu ambacho hakikubaliki na wala ni kitu ambacho hakieleweki. Nikasema safi kwa msimamo huo, kwa sababu unajua Papa Francis ni shetani amemshawishi. Na hili swala la shetani kumshawishi, mtu mwingine anaweza akasema, kwa nini unamuongelea vibaya kiongozi mkuu duniani? Mtu yeyote anaweza akashawishiwa kama akikubali kutega sikio, kumtegea sikio shetani, anaweza akashawishiwa. Kwa sababu ukumbuke hata Petro pia Biblia inasema shetani alimuingia alafu akaanza kuongea mambo ambayo mwisho wa siku Yesu anamwambia rudi nyuma, nyuma shetani. Na Petro aliweza kuelewa kweli kuwa hapa kweli ni shetani alikuwa amefanya nini? Shetani alikuwa ameniingilia au amenivamia. Kwa ndio maana sasa ninavyoongea hivi, kwa sababu lazima tuweze kuelewa na lazima tuweze kujua kuwa kiukweli kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani alikuwa ameshawishiwa na shetani, na ushawishi ule akaamua kuuleta katika kanisa, alafu kuuleta katika kanisa akitegemea kanisa hili liweze kuupokea. Lakini tunashukuru Mungu, viongozi wengi wa kanisa Katoliki wamekataa, wamesema hapana, hatutaweza kubariki ndoa za jinsia moja kwa sababu ni kinyume na maandiko, ni kinyume na amri za Mungu, ni kinyume kabisa na maagizo ambayo Mungu ameyaagiza katika Biblia, kwa sababu ndoa zinazojulikana au zinazotambulikana katika Biblia ni ndoa ya mke na mume. Na kwa matendo kama haya Sodoma na Gomora iliweza kuangamizwa. Kwa matendo kama haya Mungu aliwahi kuifumua dunia. Kwa matendo kama haya Mungu aliwahi kuigharikisha dunia, kwa sababu binadamu walikuwa wameanza kufanya vitu ambavyo vilikuwa ni kinyume na vile Mungu alivyoumba au Mungu alivyoweka. Lakini ni kwa nini basi Papa anaamua kufanya hivi? Hawa watu imekuwa ni kawaida yao, kwa sababu hata kwenye Ukristo, kile kinachojulikana kama Christianity leo hii, kuna mambo mengi na sikukuu nyingi sana na vitu vingi sana vilikuwa vimebadilishwa kutoka kwenye sikukuu zao za kipagani na kuviingiza kwenye Ukristo wa kitu kinachojulikana kama Christianity leo hii. Na ndio maana ukifuatilia hata historia tu yenyewe ya kanisa la Roma, unakuja kugundua kuwa kutokana na Roman Catholic makanisa mengi yaliweza kuzaliwa, na makanisa haya kuzaliwa kwa sababu walianza kupinga vile ambavyo walikuwa wanaambiwa, ambavyo walikuwa wanaona si sawa na Biblia inavyoelezea. Na mojawapo ya kugawanyika kwa kanisa la Roman Catholic ilikuwa ni Anglican Church chini ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Martin Luther. Martin Luther ambaye, achana na huyu Martin Luther Junior, huyu aliyekuwa anapigania haki za Waafrika Marekani. No, tunamuongelea yule Mjerumani ambaye yeye alikuwa ni mzungu, na aliona, na mojawapo ya vitu ambavyo pia vilisababisha Martin Luther aweze kuondoka kwenye ili kanisa au kuondokana na hii dini ambayo ni ya Katoliki, kilichosababisha Na pamoja na sababu nyingi ilikuwa ni pamoja na ni kwa nini kasisi asioe. Ndio mambo yalivyokuwa hivyo. Alafu kutoka hapo tena, kwa sababu najua Ukristo pia uliingia na watu waliteswa sana, watu waliuawa sana ili waweze kukubaliana na kitu inaitwa Christianity, ili waweze kukubaliana na kitu kinaitwa Ukristo. Kwa hiyo Ukristo haukuja kwa njia ya kuhubiriana tu hivi hivi. Useme kuwa tunahubiriana Yesu Kristo ni Bwana na nini. Ukristo haukuja kwa njia hiyo. Ulikuja watu waliteseka mno. Watu waliteswa sana katika kitu kinachoitwa Ukristo, na ndio maana hasa ile serikali iliyokuwepo wakati ule, wakati wa Rumi, wao wakaamua kuanzisha kanisa ili kuepusha hii migogoro kati ya wale wanaojiita Wakristo na wale waliokuwa ni wapagani. Na hawa mitume wa Yesu Kristo ambao walikuwa wamepeleka Injili na wakajaribu kupinga mifumo, kwa sababu hawa jamaa walikuwa wanataka kuigiza mifumo ambayo ni mifumo ya nini? Mifumo ya kipagani waiingize kwenye Ukristo. Na wale wanafunzi ambao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa wanapeleka Injili wakajaribu kupinga hicho kitu, na katika kupinga ndipo hapa pakatokea sasa mauaji kati ya wale mitume waliokuwa wamebeba ujumbe au Injili ya Yesu Kristo kuipeleka huku ambako ilikuwa ni huku kwenye utawala wa Roma na wa Urumi kipindi hicho, dola ya Kirumi kipindi hicho. Na hawa watu ambao walikuwa ni wapagani wa Rumi kwa wakati huo, kwa wakawa sasa wameingia kwenye nini? Wakawa wameingia kwenye mashindano. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunaweza tukawa tunajiuliza, Papa amewaza nini au amefikiria nini? Ni mwendelezo ule ule wa sikukuu zao, ni mwendelezo ule ule wa tamaduni zao za kipagani kujaribu kuziingiza kwenye Ukristo na baadaye kionekane kuwa ni kitu ambacho kiko kawaida. Kwa sababu masherehe yote ya kipagani, kwa sababu tamaduni zote za kipagani zilianzia miaka hiyo ya 325 baada ya Kristo, baada ya mfalme mmoja alikuwa anaitwa Constantine the Great alipoamua kuhamia kwenye kitu kinachojulikana leo kama Ukristo, ambapo aliamua kuhamia huko, na alipohamia kwenye kitu kinachojulikana kama Ukristo, aliamua kuhama na tamaduni zake za kipagani, ambazo hizo tamaduni sasa ndio zikaja zikaingizwa kwenye Ukristo, ambao leo Ukristo huu tunasherehekea baadhi ya sikukuu ambazo zilikuwa ni za kipagani. Mfano wake ni kama sikukuu ya Christmas tarehe 25, ambayo tarehe 25 walikuwa wanasherehekea kuzaliwa kwa Mungu Jua. Huu ni utaratibu walihama nao kutokea kwenye utawala wa Babeli wakati wa Nebukadneza. Niliwahi kuongea hapa tena wakati fulani nikiwa naelezea asili ya Christmas ni nini leo hii. Kwa walihama na huu utaratibu ambao Nebukadneza alikuwa ni mfalme wa Babeli, yule aliyekuwa anajenga mnara wa Babeli, alikuwa ni mfalme wa Babeli, na kulikuwa na malikia anaitwa Semiramis. Na mfalme Nebukadneza alipokufa, yule malikia aliwaambia watu kuwa Nebukadneza hakufa isipokuwa aliyeyuka. Walimzika, lakini anasema aliyeyuka baada ya kuzikwa. Kwa ili jua linapotuwakia sisi ni mfalme Nebukadneza anatuangalia. Wale watu walikuwa ni waabudu miungu, wakakubaliana. Ukumbuke Nebukadneza tunayemuongelea, mzee Ibrahim aliishi wakati wa huyu mfalme Nebukadneza. Ukumbuke, yani hii timeline ya Nebukadneza ukimtafuta ni wakati wa Ibrahim. Ibrahim ndo maana Mungu alimwambia toka huku, kwa sababu Ibrahim alikuwa anaishi kwenye nyumba ya waganga wa kienyeji, ndio maana yake. Kwa alikuwa anaishi kwenye nyumba ya waganga wa kienyeji, ndio maana akaambiwa toka. Sasa wale watu kwa sababu walikuwa ni waabudu miungu, wakamkubalia moja kwa moja huyu Semiramis. Alafu Semiramis huyu malikia alichepuka. Alivyochepuka akapata ujauzito, atawaambia watu vipi wakati mfalme hayupo na amekufa? Ndo akasema jamani, mimba ni ya nini? Nimrodi, huyu mfalme aliyekufa. Mionzi ile iliniingia, baada ya kuniingia nikaconceive, na nimeconceive ndio sasa amezaliwa huyu nani huyu, yani ndo sasa amezaliwa huyu, ndo nimepata hii mimba. Kwa hiyo mimba sasa wale watu kwa sababu walikuwa wanaabudu miungu na wanaamini, ndio sasa wale watu wakasema kama huyu ameweza kuzaa na Mungu ambaye ni Mungu jua, manake huyu pia naye ni Mungu mama. Umeelewa? Ndio sasa tarehe 25 akazaliwa mtoto anaitwa Tamuzi, mwana wa Mungu jua. Ndio pale wakaanzisha utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mwana. Kwa hizi sasa Tunakuja huku mbele mpaka Rome na yenyewe ikaja, wamechukua hayo matamaduni hayo ya kipagani mpaka wakaja kuyaingiza kwenye nini? Sasa hapa huyu Constantine the Great anapoamua kuingia sasa kwenye Ukristo, akahama na hizi tamaduni zake zote na hizi sikukuu walizokuwa wanasherehekea. Ndio maana unaona kama hizo Easter, unaona hizi sikukuu kama Christmas, unaona na mambo kadha wa kadha waliyahamisha kutoka kwenye upagani na kuyaingiza kwenye Ukristo. Ndio maana yake. Kwa hiyo sasa hatushangai kuona Papa leo hii anataka wapenzi wa jinsia moja wafunge ndoa kanisani. Ni mwendelezo ule ule wa tamaduni zao za kipagani kuziingiza kwenye nini? Kwenye kitu kinachoitwa Ukristo. Na sitaki kuongea sana, kuingia ndani zaidi. Nikiingia ndani zaidi nitabomoa imani za watu fulani hapa. Lakini mimi sitaki kubomoa imani yako. Lakini tuendelee kujifunza polepole. Kadri unavyoendelea kunifuatilia polepole polepole, utaweza kuelewa ninachomaanisha ni nini au ninachokiongea ni nini. Kwa ni shetani moja kwa moja ambaye amemwambia huyu papa afanye hicho alichokifanya hicho cha kuwa nini watu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa la Afrika, Roman Catholic huko Afrika wamekataa. Wamesema huo ushenzi sisi hatutafanya, huo ushetani sisi hatutaki. Ndicho tunachomshukuru Mungu. Kwa mimi naomba iwe ni wito wangu kuwa kwa nini sasa kanisa la Afrika ili ili kanisa la Afrika huku, yani ili la Roman Catholic huku, maana unajua ni mambo tu yale yale. Kiukweli kuwa wakoloni walitumia sana dini kwa ajili ya kutugawa, lakini waliitumia dini kuimarisha ukoloni huko Afrika. Na ndio maana unakuta mtu ni Mwafrika yuko proud kujiita mimi ni Roman Catholic. Umeona? Lakini mtu ni Mwafrika, ukumbuke wakati huo. Mtu ni Mtanzania, haitwi Tanzanian Catholic Church. Ila inaitwa Roman Catholic Church na mtu yuko Afrika. Na kwa nini sasa mimi ni ushauri wangu tu. Kwa nini sianzishwe African Catholic Church alafu tuchague papa wa kwetu huku ambaye huyo atakuwa ni papa wa Afrika anayejua maadili ya kimungu na utamaduni wa kimungu, tofauti na wengine ambao wamechanganyikiwa. Mambo mengine ni utamaduni wao, kwa sababu ushoga ni siku nyingi sana upo huko Ulaya, yaani kule kwao ni tamaduni zao, na hizo tamaduni ndo wanataka kuzileta sasa kwenye nini? Kwenye Ukristo, alafu ionekane ni kitu cha kawaida. Sasa kwa nini tusianzishe African Catholic Church ambayo tutakuwa na papa wetu, tumchague papa kutokana, yani papa awe ni mweusi, kwa sababu hata hii Roman Catholic yenyewe haijawahi kuwa na papa mweusi kwenye historia yote tangu kuanzishwa kwa kanisa la Roman Catholic miaka hiyo mpaka hivi tunavyoongea. Sasa sijui watu weusi hatuwezi kuqualify kuwa na kiongozi mkuu akawa ni papa, lakini wote wanakuwa ni rangi nyeupe. Sasa hawa rangi nyeupe wao ni tamaduni zao hizo. Mambo haya ya ushoga ni utamaduni wao, kule kwao ni kawaida, ndio tamaduni zao. Ni nje na maadili ya Kiafrika, ni nje na maadili ya na utamaduni wa Kiafrika, lakini pia ni nje kabisa na maadili ya kimungu na agizo la kimungu aliloliagiza. Kwa si neno kubwa sana kuona huyu papa anawaambia barikini wapenzi wa jinsia moja wakija kanisani, msiwazuilie, wabarikini. Wakitaka kubariki ndoa, wakitaka kufunga ndoa, wabarikini. Hivi kweli umkute padri wetu sisi amekaa pale anawafungisha ndoa tangu sasa mmekuwa mume na mke, hamtaitwa, watazaaje hawa watu? Ndio matokeo yake wanaenda kuadapti watoto. Ndio maana sasa unaona Urusi walikataa hilo jambo na wakasema mtu ambaye amebadili jinsia na mtu ambaye ni shoga ni marufuku kuadapti mtoto kule Urusi. Sasa huyu papa ni anaenda kinyume na mifumo ambayo wengine wanajaribu kufanya. Tunakumbuka wakati Urusi wamepiga marufuku swala la ushoga Urusi, papa alitoka akaongea akasema mashoga wapendeni, muwakaribishe makanisani waje. Hii ni baada ya Urusi kuwa ameongea vile, Putin baada ya kuwa ameongea vile. Ikaja tena awamu nyingine Urusi wakatunga sheria ya kukamata na kuwafunga mashoga Urusi. Baada ya kutunga hiyo sheria, papa ametoka huko anasema ndoa za jinsia moja hizi za hawa mashoga zibarikini. Ndio tunarudi pale pale, hawa huyu ni tamaduni zao zile, wasiziingize kwenye nini, kwenye Ukristo. Ndio maana unaona kanisa la Afrika pamoja na mapadri wengine na maaskofu wengine duniani wa kanisa Katoliki wamegoma hilo, wamesema hapana, hilo Hatutafanya wala hatutaweza kuwabariki sisi wapenzi wa jinsia moja. Dunia ndiko inakoelekea. Kwa live kabisa bila kupepesa macho, kama vile shetani alivyomwingiaga Petro ndivyo alivyomwingia Papa aongee hivyo. Kama vile shetani alivyomdanganya Daudi awahesabu watu, Biblia inaongea kwenye kitabu pale cha Samueli wa kwanza, anasema Samueli wa pili, anasema kuwa shetani alimuingia Daudi akawahesabu watu kinyume na maagizo ya Mungu. Kama Daudi mfalme mwenyewe, mtu mwenye kuupendeza moyo wa Mungu, aliwahi kuingiliwa na shetani na akafanya kitu ambacho kilikuwa ni kinyume na Mungu alichokiagiza au Mungu alichotaka kifanyike. Shetani pia amemuingia Papa ili aweze kuwaambia watu ni halali kabisa ushoga, watu waweze kubarikiwa, ndoa za jinsia moja ziweze kubarikiwa. Nikushukuru sana. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, ni mwalimu wa neno la Mungu. Mwenyezi Mungu akubariki sana, lakini tusimame imara katika imani, katika kuitetea imani. Asante sana.